Iachane na watoto wako, iachane na maisha yako, ikaachane nawe katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua asubuhi hii, nafungua uchumi wako, nafungua biashara zako, nafungua masomo yako, naifungua ndoa na familia yako, nayafungua maisha yako. Ramasakatina masaya indiminagafora boseke ndiria magasaya, katika jina la Yesu Kristo naingia katika ulimwengu wa roho, nachafua ulimwengu ule wa shetani, navuruga mipango ya kuzimu, nateketeza katika jina la Yesu Kristo roho za vifungo, roho za mateso, roho za hasara, roho za kuchuma ulete, na kemea zitoke, ziachane nawe, zitengwe mbali nawe katika jina la Yesu Kristo. Ufunguke asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ufunguliwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kifungo kiachilie maisha yako, kiachane nawe katika jina la Yesu Kristo. Karamahandarabosika ndiria magafora bosaya dikikapafora bosika tina masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru, natangaza kupata mpenyo, natangaza mpenyo, natangaza kibali katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kinafunga maisha yako, kinafunga maono yako, kinafunga ndoto zako, kinafunga biashara zako, kinafunga ajira yako, katika jina la Yesu Kristo na kitenganisha na maisha yako, na kutenga mbali nacho, na kitenga mbali na ndoto uliyopewa na Bwana, na kitenga mbali na maono uliyopewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ramasakatina mande hindiminagafora bosika ndiria magasaya kara magatereberegesika tina masaka, kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo pata mpenyo mpya, asubuhi ya leo pata mpenyo wa kiungu, asubuhi ya leo pata ukombozi kwa jina la Yesu, ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii ukainuliwe tena, ukatiwe nguvu tena, ukajengwe tena, ukaimarishwe tena, imani yako ikaongezeke, imani yako ikathibitishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yapate mpenyo mpya, maisha yako yapate mpenyo wa kiungu, maisha yako yapate mpenyo wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa, hautakufa, utaishi tena, utakuwa hai tena. Biashara haitakufa, biashara itainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ndoa haitaharibika, ndoa haitakufa, ndoa yako itakuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Makapasaya, roho yoyote iliyokuwa inakunenea mabaya, Imefunguliwa kuja kuvuruga maisha yako, tumeitawanya katika jina la Yesu. Tumeitawanya katika jina la Yesu Kristo. Natamka tumeitawanya katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyokuwa imejiinua kukuvurugia vitu vyako, kukuvurugia maono yako, kukuvurugia ndoto zako, kukuvurugia malengo yako, kukuvurugia mipango yako, iwe ni roho ya kutumwa, iwe ni roho ya kujiingiza yenyewe, iwe ni roho iliyoandaliwa, hata kama ni roho ya kiukoo, tunaitawanya katika jina la Yesu Kristo. Tunaipiga na kuitawanya katika jina la Yesu Kristo. Inapigwa na kutawanywa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza tawanyika kwa jina la Yesu. Tunatangaza tawanyika roho chafu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neema juu ya mtu huyu. Tunaiachilia neema juu ya mtu huyu. Tunaiachilia neema juu ya mtu huyu. Kama saya rabosika, ulikuwa umepakwa harufu mbaya na shetani, tunaifuta harufu mbaya uliyopakwa na wachawi na shetani katika maisha yako. Tunakupaka harufu njema yenye mvuto wa kimungu. Unapakwa harufu nyingine njema ya kimungu. Unanuiziwa vitu vya kimbinguni, utoe harufu ya kimbingu. Manda masaya rabosika. Hiyo biashara yako iliyokuwa imetupiwa kitu kichafu bila kujua kuna kitu kilirushiwa katika biashara, kwenye ile frame, kwenye ile kazi, kwenye ile bajaji, kwenye ile biashara, kwenye ule mkataba, kukaanza kutokea matikisiko yasiyo sahihi. Natamka kwa jina la Yesu, kila nuizo la kipepo, kila nuizo la kishetani, kila nuizo la kichawi, kila nuizo la kiaguzi, kila aina yote ya nuizo tunalibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunalibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunalifutilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Tunalifutilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Tunakufutilia mbali, toka katika jina la Yesu Kristo. Nuiziwa mafuta ya kimbinguni. Nuiziwa mafuta ya kimbingu. Nuiziwa katika jina la Yesu Kristo. Mafuta yaletayo neema mpya, mafuta yaletayo kibali kipya, mafuta yanayobadilisha mwelekeo uliokuwa si mwema. Nuiziwa, nuiziwa asubuhi ya leo. Natamka nuiziwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana akunuize katika jina la Yesu. Roho Bwana, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu aiachilie ile nguvu ya kimbingu ikaanze kutenda kazi juu yako. Manda masaya rabosika ndiki ya magafura bosaka ndiri ya magasaya rabosika, katika jina la Yesu. Sema sala hii baada yangu. Sema sala hii baada yangu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ndani ya jina lako ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba chochote kile kilichokuwa kinahusika na kuharibika na kuvurugwa kwa maono, ndoto na mipango ya maisha yangu, asubuhi ya leo ninaamini kwa moyo wote kimeharibiwa, kimesambaratishwa na kutawanywa katika jina la Yesu Kristo. Hakina tena athari juu ya maisha yangu, hakina tena athari kwa ndoa yangu, hakina tena athari kwa watoto wangu, hakina tena athari kwa kazi na ajira yangu, hakina tena athari kwa cheo changu, athari kwa biashara yangu, athari kwa maisha yangu ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo ninamwapisha shetani asubuhi ya leo, toka, achana nami, ondoka, acha mambo yangu katika jina la Yesu. Najitangazia ya kwamba nimepita salama, ya kwamba nimeshinda salama, ya kwamba nimepenya salama, na kila roho yoyote iliyokuwa kinyume na maisha yangu, jitangazie nimeishinda.
Ramasaya raboseke. Sema tena kwa sauti ya ushindi, nimeishinda roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ukiri wa imani wa watoto wako. Wamekuamini Bwana ya kwamba wanashinda na zaidi ya kushinda kwa namna hii ya kimbingu, katika jina lenye uwezo na mamlaka la Yesu Kristo. Kwa sababu yeye Bwana, ukiri wa vinywa vyao, matamko ya imani za mioyo yao, e Bwana, yanaleta matokeo makubwa katika maisha yao, na inaanza sasa, na inaanzia sasa hivi, na inakwenda kutimizwa na Bwana. Utastawi katika jina la Yesu, utastawishwa na Bwana. Biashara itastawi, kiroho chako kitastawi, familia yako itastawi, ndoto na maono uliyopewa na Bwana yatastawi. Kila mshale wa adui shetani unaolengwa kuhusu maisha yako, Bwana anaupindua kwa jina la Yesu. Mshale unageuzwa kurudi kule ambako umetokea. Hautakupiga mshale ule, hautakufuata mshale ule, hautakupatia mshale ule. Bwana anageuza mshale huo katika jina la Yesu Kristo. Manda Masaya Rabosika. Baba, na wakabidhi kwako watoto wako. Tumetamka Bwana, na ndivyo itakavyosimama hivyo, na ndivyo itakavyokuwa, na itakuwa ni kwa utukufu wako. Na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ibada tukiwa tumeshiba imani kwa Bwana ya kwamba yote Bwana anayeweza na amekwisha kufanya. Tafadhali semeni amen ya ushindi kwa Mungu wenu mchana wa leo. Washindi waseme tena amen kwa Bwana wao mchana wa leo. Kanisa litasema tena mara ya tatu, utatu mtakatifu wa kimungu. Kanisa litasema amen kwa Mungu wao mchana wa leo. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Amini, ndivyo itakavyokuwa. Mwamini Mungu, ndivyo itakavyotendeka. Mwamini Bwana, ndivyo itakavyotimizwa kwako. Mwamini Bwana, itakwenda kuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na kama ninaye mshindi aseme amen ya kiushindi, ushindi kwa Bwana. Manda Masaya rabosika, kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Asubuhi ya leo tunaye mtumishi wa Mungu, ni mdogo wangu ambaye nimemlea kwa miaka mingi sana. Mungu amempa kipawa, Mungu amempa neema ya kipawa. Ana vipawa sio kimoja, vipawa kadhaa katika maisha yake. Alikuja kanisani kwangu akiwa ni mtu maarufu, lakini akanyenyekea chini ya miguu ya utumishi wangu mpaka wakati wa Bwana ulipofika. Na kuheshimu sana Samueli, nakupenda na namshukuru Mungu kwamba nakulea. Nashukuru Mungu kwamba unatumika pamoja na sisi. Na huyu kijana Mungu amemtumia kwa vipawa vyake kwa baraka ndani ya kanisa. Samu amekuwa ni mmoja wa watoto ambao kila akikiona chochote anakiunganisha na kanisa. Anatafuta nafasi ya kanisa pale. Nakushukuru sana. Mungu akubariki. Na nisichukue muda mwingine, nimlete kwenu mtumishi wa Mungu na mzee wetu wa kanisa wa Ubungo B, si mwingine mzee wetu Samuel Wasisali, alete maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Karibu sana.
Salama, Rohoni ni salama, ama rohoni mwangu salama, rohoni ni salama, ama rohoni mwangu. Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wako nyumbani mwako kusikia maneno kutoka kwako, nami ninajishusha sana ili wewe uongezeke mchana wa leo. Nashusha usemi wangu ili Bwana ukapate kutukuzwa mahali hapa. Tunakupa sifa na shukrani. Tunafungua masikio yetu ya rohoni, masikio yetu ya mwilini, Bwana ukapate kuzungumza na sisi siku ya leo. Naenda kumweka mmoja mmoja mikononi mwako. Neema yako ifundishayo ikapate kutufungua mchana wa leo. Ufunuo wako kupitia neno ukapate kufunguka kwetu sawa na mapenzi yako. Nikiomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Amen. Unaweza kuketi pale ulipokaa, kiti chako cha muujiza siku ya leo. Asante sana praise team kwa ajili ya kutuhudumia. Tuwapigie makofi kwa ajili ya utumishi waliokuwa nao. Wangapi wanayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana mchana huu wa leo? Kama umebarikiwa na unayo furaha, punga mkono namna hii tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Kipekee ni mshukuru baba mchungaji wangu, kaka yangu, rafiki yangu Dr. Huruma Nkone pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Ikiwa ndio mwezi wa kwanza, Jumapili ya mwisho, Jumapili ya kusema malengo makubwa ya kanisa, mimi kuweza kupata kibali kusimama siku ya leo, na nanyenyekea mbele zako na mbele za Mungu na kuheshimu nafasi ya kuniteua kusimama siku ya leo. Siku ya leo. Piga makofi mchungaji wetu kiongozi. Mungu awabariki wachungaji wasaidizi na wanawake kazini mwa Bwana, mama wangu mchungaji pamoja na baba wake za watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa nafasi yenu mnaotumika kwa ajili ya kanisa letu. Wazee wa kanisa, wazee wa kanda na viongozi wengine na washirika, Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante sana. Mke wangu hayupo, yuko shule ya uzeeni, kwa hiyo yuko darasani. Watoto wangu K pamoja na J waligoma kwenda kwenye darasa la watoto, walisema wanataka wamwangalie baba akiwa anahubiri. Na kwa kuangalia tu wale watoto mtajua nani alisema hiyo sentensi ya kwamba wasiende wabaki hapa kunitazama. Asubuhi ya leo walinipigisha magoti, tukamwomba Mungu akaniombea, akaniwekea mikono. Ninaamini ninao upako wa kutosha kwa ajili ya kutumika machoni pa Bwana siku ya leo. Haleluya. Kwa muda mchache tutaenda kulitazama neno la Mungu, na nataka nikuelekeze ama tusome maneno ya Mungu, na kama unaandika kichwa cha ujumbe andika mambo ya kufanya ili kuweza kustawi. Tunafundishwa kwamba ni mwaka wa kustawishwa na Bwana, Bwana atatustawisha, lakini hauwezi kustawi tu hivi hivi, kuna mambo ya kufanya ili kuweza kustawi. Haleluya. Wiki hii nilipata nafasi ya kuchangia mahubiri ya kwenye eseli yetu Changanyikeni, na nikawaambia mwalimu wangu wa biology form 1 na mwalimu wangu wa agriculture form 1 katika shule 6 nilizosoma tofauti za sekondari, alinifundisha akasema kuna kitu kinaitwa photosynthesis. Ni namna ya mmea kujitafutia chakula chake chenyewe. Mmea ukishapandwa haujilegezi. Mmea unafanya kazi ya kufanya vitu vingine ili uweze kustawi. Kwa hiyo mchana wa leo nitashare na wewe vitu vichache vya kukusaidia Photosynthesis ya kwako ili kuweza kustawi. Haleluya. Unapokuja nyumbani ya Bwana, tunaamini kwamba Mungu anaenda kuzungumza na sisi katika namna ambapo vinatustawisha. Mmea unapopandwa huwa hujikaushi, una kazi ya kufanya. Na wewe kama Mkristo una vitu vya kufanya vya kukusaidia. Asubuhi ya leo kwa muda mchache nitashare vitu hivyo vichache. Mwanadamu ndiye anayesadikika kuwa na kati ya wanyama mwenye mnyama mwenye akili. Mbwa ana ubongo, ng'ombe ana ubongo, kuku ana ubongo, wanyama wana ubongo, lakini akili zao zina mashaka. Mwanadamu amemtofautisha mwanadamu na wanyama wengine kwa kumpa akili. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Mithali ambapo tunasoma siku ya leo, Mithali sura ya 30 mstari wa 26 mpaka wa 29. Mithali sura ya 30 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 30, taishia wa 28. Taishia wa 28. Wefunua pale afu nitakuja. Biblia inavyotofa nasema kuna viumbe vingine ambavyo vina akili, lakini kwa taarifa yako kwamba Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuwa na akili. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17 ni andiko ambalo tumelizoea. Watu wa IT mtanisaidia kidogo tukienda spidi pamoja. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na ule wa 17, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Ukisoma Biblia Timotheo wa pili sura ile 3 mstari wa 16 anasema kwamba kila andiko, kila neno lenye pumzi ya Mungu linafanyaga mambo matano. Unapokuja kanisani, unapokuja kwenye ibada siku ya leo, neno linapokuwa linahubiriwa, neno kwenye wanawake, unapoenda kwenye wanaume, unapokwenda kwenye vijana, unapokwenda seli, neno la Mungu linapohubiriwa, neno lenye pumzi ya Mungu linafanyaga mambo matano. Unapokuja kanisani usije kihohehahe, uje kwa sababu lolote linaweza kutokea kwa namna yoyote. Inawezekana ni wakati wa praise Bwana akakujitokezea. Inawezekana ni wakati wa neno Bwana akajitokezea. Inawezekana kupitia ushuhuda wa mtu Bwana akajitokezea. Haleluya. Mke wangu amenifundisha neno jipya la kwetu sasa, linaitwa kichambo cha kiroho. Ukija unasikia watu wanavyompenda Mungu hapa VCT, yaani unagundua wewe haujawahi kumpenda Mungu katika maisha yako. Yaani unatoka hapa kanisani umechallenjika. Mama mchungaji alikuwa anahubiri Jumapili iliyopita, ana mitihani, anamuuguza baba mkwe, na hapo hapo anataka kulea familia. Yaani pamoja na hizo commitment zote bado anaomba naenda kufanya mtihani. Wewe una excuse nzuri kabisa kwamba nina mtihani, watumishi, nitashindwa kufika kwenye ibada, nina mitihani kesho. Na kana kwamba tunakuelewa. Jumapili ile mchungaji wangu wakati anahubiri anasema mwaka mzima waliamua wasile hata mshahara wamjengee nyumba Bwana. Wewe mshahara wako fungu la 10 tu. Unasema Mungu naye anapokea nne. Kwa kazi gani? Kwa taarifa yako kuna watu wanatoaga mshahara wao wote na bado wanampenda Mungu na ni wanyenyekevu. Mungu aliwasemesha Seuya, alikuwa anahubiri siku moja akasema hapa, aliwasemesha na mke wake utoe hela nyingine ulikuwa umeitunza kwa ajili ya sanctuary, sio kwa ajili ya kulipia ada uliokuwa umeitoa. Waitoe hiyo yao yote na ahadi ya sanctuary iko pale pale. Unachambwa kiroho, kirudi nyumbani unaambia Mungu ninatubu. Sijawahi kukupenda kama watu wanavyokupenda. Kuna watu wanafanya mikesha ya familia, watoto na wake zao na waume wana mkesha wa familia Ijumaa nyumbani kwao. Haleluya. Timotheo anasema kila neno lina pumzi ya Mungu linafanya mambo makubwa matano. La kwanza, linafaa kwa ajili ya mafundisho. Kila neno la Mungu linapohubiriwa lenye pumzi ya Mungu linafanya mambo matano. Jambo la kwanza, linafanya lafaa kwa ajili ya mafundisho. Jambo la pili, na kuwaonya watu makosa yao. Inawezekana kuna kitu unakifanya lakini haukifanyi inavyopaswa, unakifanya kwa makosa. Kupitia neno lenye pumzi ya Mungu linakusaidia kusahihisha makosa yako. Jambo la tatu, neno linalolifanya linafanya kuwaongoza watu na kwa kuwaongoza. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kuwaongoza watu. Biblia inasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Kwa sababu hiyo inamulika njia, sehemu ya kupita. Kwa hiyo neno linakuongoza nini cha kufanya.
katika maisha. Jambo la nne, na kuadibisha katika haki. Unapotaka kufanya haki, huwezi kutenda haki kama hujawa na neno la haki katika maisha yako. Neno la Mungu, neno lenye pumzi ya Mungu linakusaidia kutenda katika haki. Na jambo la tano, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda katika tendo jema. Ili mtu wa Mungu awe kamili, anahitaji neno lenye pumzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaposoma andiko Mithali sura ile ya 30 mstari wa 24 mstari wa 29 mpaka 29 ndo andiko letu la siku ya leo. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Kuna viumbe vinne vidogo duniani, lakini hivi viumbe vidogo pamoja na udogo wake vina akili nyingi mno sana. Havikuandikwa duniani kutokana na udogo wake, havikuandikwa kwenye Biblia kutokana na udogo wake, viliandikwa kwenye Biblia kutokana na akili nyingi vilivyokuwa navyo viumbe vinne. Kiumbe cha kwanza, chungu ni watu. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Sasa ukisoma andiko lazima pia roho pia kuongoze afu uende vizuri. Mstari tunasoma wa kwanza unasema kuna viumbe vinne vidogo vyenye akili, viumbe vinne vidogo duniani lakini vina akili. Mstari unaofuata unasema chungu ni watu. Asemi tena chungu ni vidudu au ni viumbe vidogo. Anasema chungu ni watu ambao hawa watu ni watu wasiokuwa na nguvu, lakini hujiwekea chakula chao wakati wa hari. Haleluya. Kumbe chungu si tu kwamba ni viumbe, lakini chungu amewafanyia nafasi kuwafananisha na watu wenye akili ambao hawa chungu hujiwekea chakula wakati wa hari. Namba mbili, wibari ni watu dhaifu. Wibari ni watu dhaifu, lakini wibari walivyokuwa na udhaifu wao hujenga, hujifanyia nyumba katika miamba. Wibari ni watu dhaifu, lakini wibari hufanyia nyumba, hujifanyia nyumba zao katika miamba. Nzige hawana mfalme. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yuko majumbani mwa wafalme. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa wafalme. Tumeanza kusoma Biblia hilo andiko. Nasema chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu kwa akili zake alizokuwa nazo anatambua wakati wa hari unakuja. Anajuaje kwamba msimu nilioko una chakula na msimu wa hari unakuja? Ndio maana akaandikwa na Biblia, chungu huandaa chakula chake, hujihifadhia chakula kwa ajili ya wakati wa hari. Chungu anajua mwaka huu chakula kipo, lakini kuna msimu mambo yatabadilika. Chungu anatambua unapokuwa umekaa kwenye ndoa ina amani, ina furaha, chungu anajua siku njema huwa haziongozani na zikiongozana hazirudii tena. Chungu huwa anajua kuna wakati wa hari utafika ambapo chakula hiki, au unaonekana hapo ndio chungu ambao wanabeba chakula kwa ajili ya kuhifadhi wakati wa hari. Inawezekana sasa Wakristo hatujui wakati wa hari ukoje, maana yenyewe ni changamoto. Mchungaji anasema pale katika andiko letu la mwaka Yeremia sura ya 17, tunaposoma pale ukasikia mti utakuwa kama wakati wa hari, unasema tu hame, hujajua hari huwa inakuwaje. Yeremia sura ya 17, tuendele pamoja pale. Yeremia sura ya 17, alafu nikutajie sifa nne za wakati wa hari zinavyokuwa. Wakati wa hari huwa unakuwaje? Kwa taarifa yako, wakati wa hari hakuna, kuna ukame, dryness. Nchi za India, nchi za Palestina, nchi ya Israeli na zingine za mashariki ya mbali, wakati wa hari hakuna maji, wakati wa hari mazao yanakauka. Kuna dryness, kuna ukame unakuwa umeingia wakati wa hari. Wakati wa hari una sifa ya pili. Ukame maanake ilikuwepo mwanzo safi, sasa hivi imekuwa vibaya. Haleluya.
Ikiwa ukame unaendelea, siku zote tunataka ni jangwa, tuiti hali ya hari, tunataka tu ni hali ya jangwa. Lakini hari inamaanisha leo mimi niko sehemu nzuri, ninakaa vizuri, naishi vizuri, lakini kuna wakati kuna mambo hayaendi vile yalivyokuwa yanapaswa kuwa. Zile fedha ulizokuwa unazipata, sasa, kuna wakati ulikuwa ukiambiwa naomba vocha au sema nikutumia shilingi ngapi, unatuma tu, mtu anapata kula, sema namshukuru Bwana kwa sababu yako. Kuna wakati ulikuwa unajiuliza nivae nguo gani kati ya hizi nilizokuwa nazo. Huo ni wakati ambao kabla hari haijaingia. Hari kuna ukame. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa kuna ukame, kuna hali ya pili ambayo huwa inaingia, joto ni kali. Jua ni kali wakati wa hari, kwenye hali ya uhalisia. Lakini hali ya pili ni joto ni kali. Hotness. Mambo ni moto kwenye familia. Hotness imeingia. Yale uliokuwa unadhani pale ofisini yatakwenda kuwa sawa, hari ikiingia ni kuna joto. Nasikia ofisi haikaliki. Unauliza kwa sababu gani? Ah, joto sana. Mambo ni moto ofisini. Wakati wa hari joto ni kali. Wakati wa hari kuna scarcity, kuna uhaba. Kwa kuwa tayari kuna ukame, kama kuhifadhiwa chakula, nchi inajikuta ama sehemu inajikuta ina changamoto ya uhaba. Sio haupo kabisa, lakini kipo. Na mzee mwenzangu alihubiri baada ya kwanza, mzee Kinyondo mchumi, angetuambia kwa maana ya kwamba kama kuna scarcity inamaanisha price inaenda juu. Sasa tuongelee mambo ya economics hapa, tuongee tu hali ya uhalisia kwamba kuna wakati ngoma inapiga kuna uhaba. Bwana asifiwe. Na hali ya nne ambayo huwa inatokea wakati wa hari, kuna kuwa na usiku ni mfupi kuliko mchana. Jiografia form 2B inaeleza kabisa. Kuna nyakati katika dunia rotation of the earth on its own axis inasababisha usiku na mchana. Na katika ule mzunguko kuna makati, kuna sehemu zingine usiku unakuwa ni mchana mrefu, kwingine unakuwa ni mfupi. Unajua kuna zile siku ambazo unasema unakaa usiku umefika, lakini joto limekuwa kubwa la maisha, ndani kulipo kuna ukame, kuna uhaba, unatamani kulala, unaangalia kenchi unazihesabu, unatamani kukucha hakukuchi. Unaposhikwa na usingizi asubuhi hapo, usiku ni mfupi kuliko asubuhi, mchana ni mrefu wakati wa hari. Sasa chungu huwa anajua wakati wa hari ukifika hakuna chakula, na kama kipo kina uhaba, dawa yake ni ndogo. Wakati mambo yakiwa hajafika kwenye hari, nikusanye chakula kwa ajili ya wakati wa hari. Ndio katika Yeremia sura ile ya 17 mstari tukianza kusoma wa 7 utapata maana ya andiko ambalo tunalisoma hapa kanisani katika kipindi hiki cha kustawishwa na Bwana. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 7 nitaanza kusoma, unasema: amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Huyu mtu wakati wa hari ujapo hataona hofu, kwa sababu amechagua kumtumaini Bwana. Kama mti unaweza ukajitafutia chakula chake chenyewe, Mkristo chakula cha kujihifadhia kabla wakati wa hari hujafika ni neno la Mungu. The less una neno la Mungu, ndivyo ambavyo wakati wa hari utakuwa kwako ni changamoto. Sisi nafsi, Biblia inasema nafsi ya mtu huwa inashibishwa, na inashibishwa neno la Mungu. Haleluya. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 4, Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate, hataishi. Maisha yako yategemei mkate unaopata, maisha yako yategemei kazi uliokuwa nayo, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yohana 6 mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Uzima wa Mkristo uko katika neno la Mungu. Hakuna uzima zaidi ya huo ambao unaweza kuupata nje ya yeye ambaye amekuwa na neno la Mungu. Haleluya. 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 Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Ayubu. Na napenda sana kutumia mfano wa Ayubu kwa sababu tunajifunza mambo mengi. Ayubu, Biblia anasema alipokuwa amekaa Ayubu aligundua kuna wakati wa hali unafika. Wasomaji wa Biblia tukubaliana na mimi. Ayubu alikuwa anatoa sadaka wakati watoto wako wako hai. Usisubiri wakati wa hali umefika uombe. Usisubiri mambo ofisini yamekorogeka ndo uombe. Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Simple definition maana yake ni hivi. Omba sasa hivi. Mwanangu huko nakokwenda yakichanganya hutaweza kuomba. Ombeni msije mkaingia. Mkiingia Petro hautaomba. Sasa sisi tukiwa wakati sio wa hali, wakati mambo yako safi, kula neno hatuli. Mipango yetu ni mingi. Ndoa wakati mnataka kutumia message, baby I love you, I know I love you too, honey, let's meet nini na nini. Kabla hujaanza kuitwa lile, yule, anza kuomba sasa. Wakati wa hali ukifika hautakuwa na muda wa kuomba. Wakati watoto wako hawajaharibika, unapoona ukiwaambia ibada wamekimbilia. Unapoona yule mchumba wako anakutext message nyingi, usifurahie wakati huo, kwa sababu silaha zinatengenezwa wakati wa amani, zinatumika wakati wa vita. Chungu ana akili, anajua wakati wa hali utafika, sitakuwa na chakula. Ayubu anawaombea watoto wake akiwa bado wako hai. Alipokuwa amekaa amepumzika, akaja mtu wa kwanza akamwambia, wanaona binti zako walikuwa wanakula na kunywa, wote watoto wako wamekufa, wote wamekufa. Biblia inasema huyo alipokuwa angali akinena, akaja akamwambia Ayubu, mashamba yako, mabomba yako, uwekezaji wako, investment yako, TRA wamechukua, wametaifisha. Kaja wakati huyo angali akinena, akaja mwingine akamwambia 1 2 3, akamwambia maneno Mungu. Baada ya maneno yote kuongea, naamini hii inaongezea mimi sasa. Ayubu akauliza, mmemaliza? Akamwambia ndio. Akamwambia Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo mwanangu alijua kuna wakati wa hali utafika, ngoja nije sasa. Itokee wewe ambaye wakati wa hali ulikuwa tu uko na misele, ukasikia yule mume wako alipokuwa na wahi kikao kwenye bodaboda amegongwa na amekufa. Huyu angali akinena, watoto wako walipokuwa wanarudi kwenye school bus limeacha njia imepinduka, mmoja kafa, mwingine kapona. Kama haukunyanyuka na mayo mwaka wangu wa nuksi huu. Ayubu alisema sio mwaka wa nuksi. Bwana alitoa na Bwana alitoa. Nyakati ngumu sio kila mtu anaweza kukuelewa, lakini chungu alijua zinakuja, nijihifadhie chakula sasa hizi kabla zijafika. Neno la Mungu kwako ni chakula. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi hatuna akili kuliko Yesu. Yesu aliposema tuombe kabla tujaingia, hatuna akili kuliko Yesu. Alijua. Mungu atusaidie katika nyakati ambapo mambo yamekaa mstari, tumtafute Mungu. Kipindi hiki ambacho mambo ya biashara yako inanoga, ndo watafuta wachungaji. Usio umekwama, mmezipiga nyumbani, mume na mke. Mtumishi wa Mungu anamaliza morning glory, anakuta watu kwenye ngazi wanatweta. Hatujalala leo. Wewe hujalala kwa sababu ya maombi, sio kwa sababu mmepigana. Wakati wa hali ukifika, huo umekwisha kujiandaa. Haleluya, haleluya. Wibari ni watu dhaifu, lakini wibari hujifanyia nyumba zao kwenye miamba. Wibari ni kama panya. Aiti mtanisaidia au hapo mnaonekana ni wibari. Wibari ni kama vipanya, kama visungura, lakini wibari vinajenga nyumba zake kwenye mwamba. Wibari walivyo, ukiwatazama wana sifa zao kubwa tatu. Sifa ya kwanza, wibari hajengi kwenye mchanga. Wibari anajenga nyumba yake kwenye mwamba. Haleluya. Sifa ya pili ya wibari, sio kwamba tu anajenga, hafanyi shughuli zake mbali na nyumbani kwake kwenye mwamba. Likitokea la kutokea, wibari kawai nyumbani kwenye mwamba. Wibari anajua nikijenga kwenye mchanga watanikamata. Kwa hiyo shughuli zake wibari, kama ni biashara, anauza karanga, acheze mbali na shimo lake. Haleluya. Wibari ana sifa ya tatu, akiingia kwenye mwamba haumkamati. Kinachompa confidence wibari ni shimo lilokuwa chini ya mwamba. Haleluya.
Wibari jeuri yake yote atakuchokoza makusudi kule. Anajua nakimbia, nikiingia tu hanikamati. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotiki. Wibari ni mnyama mdogo mwenye akili, anajua. Kinachokupa confidence wewe ni nini? Wibari ni nyumba aliyojenga kwenye mwamba. Wewe kinachokupa confidence ni nini? Ni elimu uliokuwa nayo. Haleluya. Nimesoma. Okay, sawa. Ni fedha ulizokuwa nazo. Sawa. Wibari anajua maisha yangu hata kama nina hela sichezi mbali na shimo. Lolote linaweza kutokea at time T. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Ngoja nikupeleke kidogo kwenye tuongelee kuhusu mwamba. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 24. Biblia inasema, basi kila mtu asikiaye maneno hayo, yani maneno yangu, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Basi kila mtu afanye mambo makubwa mawili, asikiaye moja maneno yangu, Yesu anasema, la pili na kuyafanya. Mbinguni hawakuoni una akili ukipiga makofi unaposikia neno. Mbinguni wanakuona una akili unapoenda kuyafanya. Asikiaye na kufanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Asagoya ni paraphrase. Kama Yesu angekuwa anaongea, angewaambia hivi, ndugu zangu, naambia hivi, mtu yeyote asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na uibari. Uibari ni nani? Ni mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake kwenye mwamba. Ndio Yesu anawaambia hapa, mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake kwenye mwamba. Andiko namalizia, wakati wa dhoruba ukija utapiga ile nyumba wala haitatikisika. Kwa sababu gani? Kuna mwamba ambao umeshikilia ile nyumba. Nini kinachoshikilia ndoa yako? Nini kinachoshikilia biashara yako? Confidence yako ni nini? Mbinguni wanasema asikiaye neno na kulifanya atafananishwa na uibari. Uibari ni nani? Ni mtu mwenye akili ambaye hujenga nyumba yake kwenye mwamba. Na tunapoongea mwamba tunamaanisha mwamba ni Yesu. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataweza. Yesu ni mwamba. Haleluya. Ukiweka maisha yako, Uibari anajua nikicheza mbali na Yesu mimi nitakufa. Kwa hiyo Uibari aligundua akicheza mbali na shimo atakufa, akicheza mbali na mwamba ataangamia. Ukifanya biashara yako mbali na Yesu itaangamia. Kinachokupa confidence sio biashara unayoifanya. Kinachokupa confidence ni mwamba uliojengea hiyo biashara. Haleluya. Haleluya. Kutoka sura 33, nakimbizana na muda watu wa Mungu. Kutoka sura ya 33 mstari wa 20 kuna neno la ufunuo asubuhi ya leo. Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20. Biblia yangu inasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Mstari wa 21 ndipo ambapo Bwana anataka tuzungumze siku ya leo. Mstari wa 21, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami. Haleluya. Sema mahali karibu nami. Nao utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nao utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Haleluya. Musa alipeleka proposal kwa Mungu. Akamwambia Musa, mimi nataka Mungu nataka nikuone. Mungu nataka nikuone ulivyo, unafananaje fananaje. Kila siku unanituma kawaambia wana wa Israeli, kawaambia nataka nikuone. Mungu anamwambia Musa, kwa kweli huwezi kuniona ukaishi. Ukiniona tu ujue umekwenda na maji. Na kusaidia kiroho hutaweza kuniona, lakini nataka kufanya mambo makubwa matatu yafuatayo. Mstari wa 21 anaambia Musa, karibu na mimi uko mwamba. Karibu na mimi uko mwamba. Yaani kama kuna mwamba, anaambia karibu na mimi yupo Yesu. Mimi Mungu niko hapa, lakini karibu na mimi yuko Yesu. Njoo hapa, kaa, simama juu ya mwamba. Na nitapokuwa juu ya mwamba nitakufanyia nafasi katika mwamba, na mambo matatu yatatokea. Nitakapokufanyia nafasi kwenye mwamba, kuna mambo matatu yatatokea.
Nitakapokufanyia nafasi kuna mambo matatu yatatokea. Kwanza, utukufu wangu utaonekana. Utakapokuwa kwenye mwamba nimekufanyia nafasi. Utakapokuwa kwenye Yesu, mambo matatu yanaonekana. Utukufu wangu utaonekana. Jambo la pili, mkono wangu utakuwa juu yako. Mkono wangu utakuwa juu yako. Na jambo la tatu, uso utaniona, lakini kisogo utaniona. Kwenye mwamba kuna kumuona Mungu. Kwenye mwamba kuna mkono wa Bwana. Kwenye mwamba kuna utukufu mkubwa sana. Wake akamwambia, je, hamtaonionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Kifupi anauliza, nani snitch hapa? Yaani hapa nani snitch? Mbona kila tunalolipanga kufanya halitokei? Tunapigwa sisi tukiwa tukijitahidi kujipanga, tunapigwa sisi tu. Nani snitch hapa? Mtumishi mmoja akasema, akamwambia mtumishi, cha kujifia, anajibu hapo. Mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Naomba nikufafanulie. Yaani mfalme yuko kwenye chumba chake cha kulala huku, anasema kesho naenda kumpiga Israeli. Yuko peke yake chumbani. Antena za Elisha yani zinanasa live bila chenga, mubashara anazipata. Huyu jamaa anaambia, bwana, sisi tutatutafutia uchawi wa bure hapa. Israeli kuna jamaa anaitwa Elisha. Ukiongea mambo yako chumbani kwa kulala peke yako, yeye anajua. Sababu sasa tukikaa kikao peke yako tu anajua. Tukikaa kikao inakuwaje? Ndio maana tunapigwa. Elisha is unquenchable, wewe huwezi kumkwepa. Ukizungumza peke yako unachapwa, ukikaa kikao unachapwa. Watakaa vikao kwa ajili yako 2023. Lakini kwa kuwa umekaa kwenye mwamba, nataka nikwambie, watajiuliza kwenye management nani ni snitch. Lakini nataka nikwambie yupo mtu mmoja wa Mungu yuko VCCT. Hata ukiongea kwenye chumba chako cha kulala huwa anajua. Wa Mungu, kama ugali wanakula Elisha na Gehazi. Kama maombi ya kulala wanafanya Elisha na Gehazi. Kama maji ya kuoga ya kutenga wanaenda kuoga Elisha na Gehazi. Kila kitu wanafanya Elisha na Gehazi. Lakini kuangalia nje, Elisha na Gehazi hawaoni vitu vinavyofanana. Wakati Gehazi jasho linamtoka, Elisha ananyanyuka taratibu, anaimba tu, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana. Mwaka 2023 nakwambia, wakati kila mtu anaona pale hauchomoki, kila mtu anaona katika hiyo skendo hauchomoki, wanachokiona sio wanachokiona. Elisha akamwambia Gehazi, usinichoshe. Mungu, hebu mfungue macho kidogo, aingie first class ya kiroho, aone mambo ambavyo huwa yako. Gehazi alipofumbuliwa macho akaona majeshi ya Bwana aliyowazunguka. Mimi nakwambia ni sasa umepoteza nauli town, alafu unakutana na mshirika wa VCT mbele yako. Kuna katabasamu unakaachilia hivi kama tumaini kwamba hapa nimeshachomoka. Gehazi alitabasamu kwa sababu alipofumbuliwa macho akaona majeshi ya Bwana yaliyowazunguka. Problem sio ile inayoonekana, protection ndio watu hawaioni. Muda unakimbizana na nyewe watu wa Mungu. Nzige namba 3. Point number 3, lazima ujifiche kwenye mwamba. Point number 3, nzige. Nzige, wakati mchungaji anapresenti maono ya kanisa, nimefurahi kuona pale kuna fellowship, kuna ushirika, kuna kujiconnect, kuna kukaa pamoja, kuna seli katika malengo ya kanisa. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote vikosi vikosi. 40 ibada za Ijumaa mpaka 500. Yaani nasema hivi, asikiae neno na kulitenda, mkilitenda tu sehemu ya kuhudhuria Ijumaa, ili hii target inaisha Februari. Sio, mnanielewa? Yaani mkamua hapa Wakristo wote mliokuwepo hapa, mkadhamiria mkalisikia neno na kulitenda kwamba mimi nitakuwa nahudhuria Ijumaa. Ijumaa moja tu mkianza kuhudhuria, tumemaliza target tuliojiwekea mwaka mzima ya watu 500. Mchungaji, kweli uongo? Simple calculation. Haihitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu, haihitaji sijui mafuta, haihitaji sijui nini. Hii mambo ni akili tu ya kawaida.
Nzige wana akili, ndio maana Biblia imewaandika nzige wahitaji kusikia tangazo this weekend kuna ladies prayer weekend. Akisikia nzige hataki kujua atakuwepo Pedonkone au atakuwepo. Mimi ni kikosi kikosi, safari inaanza. Nzige akisikia wiki hii kuna kufanya usafi, hataki kujua inanihusu hainihusu, yeye ni kikosi kikosi. Au ndo nzige. Wiki hii Pastor Sam Genya kwenye Celebrity Challenge, Sam Genya akatuambia ikitokea zamu ya seli ya Changanyikeni kufanya usafi na ikatokea bahati nzuri wiki hiyo umesafiri kikazi au umepata udhuru wote kazini, ikatokea haukuwepo kufanya usafi, usiimbe wimbo kwamba nimepona. Utakayokuwepo hapa, hata kama sio zamu yako, wewe ni kikosi kikosi, nenda kafanye usafi, kwa sababu thawabu yako haipo katika mpango kazi, thawabu yako iko katika kumjua kwako Mungu. Moja kati ya malengo makubwa mchungaji amesema ni mtu kumjua Mungu binafsi. Na ukimjua Mungu binafsi, wewe ni kikosi kikosi. Wewe wametangaza ipo au haimo, inakuhusu wala haikuhusu. Sanctuary wewe kikosi kikosi. Wakisema kuna ununuzi wa kombolela, sijui kuna ununuzi wa taa, wewe ni kikosi kikosi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nzige wana akili. Anajua nikikaa peke yangu hapa mimi nitauawa. Dawa yake ni ndogo. Nzige wenzangu wakija, hata kama nimechoka, lakini wenzangu mbona wanaenda huku? Sasa sisi tumetangaza 40 kavu, wewe umegeukia 21, umegeukia peke yako. Ukipigwa ya kupigwa unataka kujiunga tena na sisi. Nzige aligundua either nimechoka au nimezurura tangu jana, lakini safari kama sasa ni Moshi, wacha twende Moshi mbele kwa mbele. Duniani kuna viumbe vidogo vidogo vidogo, lakini vina akili sana. Mmoja wapo ni chungu. Wewe ndio unatusumbua kanisani kutoa matangazo. Jamani, wiki hii wasiokuja kwenye sijui nini na nini na nini wanyoshe mkono, afu unavyojifanya stafu au nyoshi. Heaven wanakuangalia, asikiae neno na alifanyi. Hawajamaliza pale kuandika, lakini nataka kufafanulia vizuri. Alisikiae neno na kulitenda anafananishwa na mtu mwenye akili. Asikiae neno na asilitende amnazo. Yaani hautukomoi sisi kwa taarifa yako. Heaven wakikuangalia wanasema mwanangu huyu tumsaidie sana. Hamnazo. Maana ametangaziwa 40, yeye anakula miogo, anakunywa juisi, anaendelea na maisha yake. Wametangaza kuja kuombea uzao. Mama mchungaji amejitoa, amepandisha kikosi chake, katangaza nuru, katangaza sijui nani, unahamasisha wewe tuwe kuja. Pamoja na kutangaza, we hauji. Heaven wanakuangalia, sasa vipi? Ah, huyu kama mimi ndio napewa kumlinda. Wachale mzika kidogo wa bodaboda, akili itamrudia vizuri. Kuna mambo mengine yanatupata ni kufundishwa kiroho. Hilo sio somo langu la leo, ila nitakufundisha kidogo pointi inayofuata. Pointi namba 4. Mjusi. Andika kwenye mabano: juhudi, kazi, bidii. Mjusi anashika kwa mikono yake. Mjusi anashika kwa mikono yake, lakini yuko nyumbani mwa wafalme. Haleluya. Mjusi yuko anashika na mikono yake, lakini anapanda, anakaa nyumbani mwa wafalme. Mchungaji yeye amekulia, ameishi sana Tabata, mimi nimekulia sana Manzese, sijui wengine washirika. Yaani mimi sijisikii, watu wa Mungu, sijisikii kukwazika. Katika hali ya kawaida kabisa. Yaani tukiwekwa mimi na Kinyondo, nani anafaa kuwa mzee wa kanisa? Tukiweka mimi na Nwaka, nani anafaa? Nwaka anafaa. Kwa taarifa yako, mimi ni mjusi ndani nyumbani kwa mfalme. Kwa vigezo vyako haiwezekani, lakini kwa taarifa yako nimo. Watu watadhani kwamba hauqualify kuwemo, watashangaa wakati wanatengeneza management team from nowhere, but it started from the spirit. Huko kwenye management team. Wakikuangalia, wakipiga kula kwa kawaida, wakiulizwa iliwezekana vipi mkamweka, nakwambia from nowhere. Lakini it started from somewhere in the spirit.
Watu wa Mungu, kuna raha mjusi mmoja ukiwepo mahala. Bwana, hapa mifano ya kawaida. Mungu ananisaidiaga kufundisha mambo magumu katika namna nyepesi. Tukiwa tumemshirika VCT, umetoka zako hapa, babako anaumwa, mama yako, ukafika Muhimbili ukakwama, unafanyaje? Katika hali ya kawaida unafanyaje baba? Unajua kuna mijusi ipo hapa. Kuna mjusi anaitwa Mama Wandi, utapiga simu. Sio, unanielewa hapo? Unasema Mama Wandi, niko hapa, nimekuja na baba, hali yake kidogo sio njema. Ukimkosa Mama Wandi atakupasia kwa mtu mwingine. Lakini kuna mjusi, kwa sababu huko kwenye mfumo unaona kusaidia namna ya kufanya. Inawezekana jirani yako mgonjwa wake hali ni mbaya kuliko wa kwako, lakini hana mjusi ndani ya mfalme. Esther ilibidi apenye ili wana wa Israeli wakomboke, ilikuwa lazima Esther awe mke wa mfalme ndani ya mfumo. Anaambia niombeni, nataka kwenda kwa huyo mtu. Lazima tuwe tuna watu ndani ya mifumo tofauti tofauti. Christmas Resound iliruka live kwenye TV Clouds. Nadhani maombi yalisaidia. Kuna mijusi ndani ya mfumo. Yapo makanisa mangapi? Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo ukiyatazama, yani is not linking but it links. Siku moja nilipanda ndege ya Tanzania na mshirika wetu Nora. Nora yuko wapi? Nora yuko pale, yule pale. Huyu ni mfanyakazi katika shirika letu la ndege Tanzania. Tukaenda kukaa kule kwa wote kule. Unaelewa kule? Au from nowhere. Akanifuata akaniita Pastor Sam. Twende ukae kule mbele VIP. Nikaenda nimekaa kule nakutana na kina Kabudi, balozi wa Sudani, si katibu mkuu wa wizara. Alafu akasema from nowhere huyu jamaa amekuja hapa. Mimi nakwambia mwaka 2023 watu watashangaa. From nowhere. Kuna kamjusi kamekaa sehemu ambayo anasema tukikaangalia kafanani na sisi lakini kameshakaa, tutafanyaje? Wakutazama kwa qualification za nje hivi haufanani, lakini nakwambia ili ustawishwe na Bwana kuna mkao wa bidii, juhudi na kazi ufanye, kamjusi kataingia tu. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Ukienda kuombea mvua unataka kufanya mambo mawili: beba mwamvuli, beba na mabuti, kwa sababu una imani mvua itanyesha. Unanielewa hapo? Ukienda kuombea mvua mlimani, nenda na mwamvuli, nenda na mabuti. Sisi tumeshamwombea mtoto, sindano imetoka. Bibi yake akasema, sindano ilitoka sasa, tuliacha kuangalia sisi. Wiki nzima tunapekua pekua tu hatuoni kitu. Bibi akampeleka x-ray ya kwanza, hamna kitu. Hakuridhika. X-ray ya pili, hakuna kitu. Kama bibi unamaliza hela zako. Huyo hapo lipo kinamna yoyote ile, from nowhere sindano ilitoka. Ilitokaje tokaje, sina maelezo ya kujitosheleza kukuambia. Mungu mwaka 2023 anaenda kufanya mambo ambayo hautakuwa na maelezo. Yamefanyikaje fanyikaje, yametendekaje tendekaje, kwa sababu kwenye macho ya kawaida it's nearly impossible. Lakini anasema niite nami nitakutikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tuimbe chorus kidogo, alafu niongoze watu kuja kwa Yesu mchana wa leo. Inawezekana umekuja kwenye nyumba ya ibada siku ya leo. Haya yote ili yaweze kufanyika, ni lazima ujifiche kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Tuimbe ile chorus tulianza kuimba pale mwanzoni, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Tunamwamini Mungu kwamba hakuna asiloweza. Hakuna usiloweza, Hakuna usilo. Unaweza kunyosha mikono yako juu asubuhi ya leo.
Hakuna. Bwana Yesu, hakuna usilo. Tunajua hakuna. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, umetukuka. Tunasema hakuna,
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 hakuna.
hakuna, hakuna usiloweza.
Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana umekuja nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo na unatamani kumpa Yesu maisha yako ili Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana umekuwa ukidumu katika maisha ya dhambi. Inawezekana haujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpa Yesu maisha yako siku ya leo. Naomba kama kuna mtu atakumpa Yesu maisha yake, msaidieni wahudumu waweze kusogea hapa mbele. Na kama ulikuwa hujanyosha mkono lakini unatamani kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Wibari wanayo taarifa ya kwamba maisha yao wameyaweka chini ya mwamba. Maisha yako umeyaweka kwa nani? Yesu Kristo anatoa mwito mchana huu wa leo, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama yuko mtu anataka kumpa Yesu maisha yake na mpo toa mwito, aweze kusogea mbele ili tuweze kuomba pamoja mchana huu wa leo, ili Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama yupo mtu, asante, tupige makofi tafadhali wakati anakuja. Kama yuko mwingine anataka nitoe mwito, yuko mtu mbele yetu. Kama yuko mtu kule nyuma anataka kumpa Yesu maisha yake, Biblia inasema ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Mbinguni iko furaha, inafanyika furaha pale mtu anapoamua kumkimbilia Yesu Kristo. Wibari huwa anakimbia kwenye mwamba. Mchana wa leo Mungu anatoa mwito, aisikiaye sauti aweze kukimbia kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo dakika nyingine moja kabla sijamkaribisha mchungaji. Asante, ongeza tena makofi, mtu mwingine anakuja. Wewe ambaye umesalia kule nyuma, wewe ambaye umesalia kule nyuma, wewe ambaye umebakia unataka kumpa Yesu maisha yako, wewe ambaye unataka kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Miaka mingi iliyopita wengine tulimpa Yesu maisha yake, maisha yetu, na ametufanya kuwa wake, wa kututhaminisha na kutufanya katika viwango ambavyo Mungu ametamani tuwe. Kama upo unatamani kumpa Yesu maisha yako, nitoe mwito kwa mara nyingine tena uweze kupita mbele ili tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana na jina lako liweze kuandikwa katika kitabu kile cha uzima. Baba, karibu kwa ajili ya kuongoza sala ya toba.
Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wanangu ambao mko hapa madhabahuni, fanyeni sala hii baada yangu. Na kama kuna mwingine amebaki hapo nyuma, Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa ndio hii, wakati ndio huu. Biblia inasema utakaposikia sauti yangu usifanye mgumu moyo wako. Ukisikia sauti inakwambia nenda leo ukaokoke, nenda leo ukatubu dhambi zako, nenda leo ukampe Yesu maisha yako. Maandiko yanasema usifanye mgumu moyo wako.
Kama umebaki hapo, sitachukua muda mrefu, nakupa nafasi sekunde 3. Kiache kiti chako, njoo madhabahuni tuweze kukufanyia ibada hii ndogo, sala hii ya kumkabidhi Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeyote ambaye umebaki hapo kwenye kiti na unataka umpe Yesu maisha yako, kimbia madhabahuni hapa tuweze kufanya maombi kwa ajili yako. Ungana na dada zako hawa, mabinti zako hawa na watu hawa wa Mungu hapa mbele. Wanangu, mseme sala hii sasa baada yangu. Semeni, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kabisa machoni pako. Naja kwako jinsi nilivyo, na kuhitaji mchana wa leo. Uyabadili maisha yangu, ugeuze maisha yangu ya kufananie Kristo. Leo ninamwaga shetani kwa heri, dhambi na mambo yote ya kidunia kwa heri, na kuchagua Yesu Kristo uwe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Asante kunisamehe, asante kunitakasa, asante kunikubali, katika jina la Yesu Kristo. Niombe watumishi wa Mungu mje tuwawekee mikono mabinti hao. Baba na Mungu wetu mwenye nguvu, twaja kwako na shukrani. Asante kwa sababu ya mabinti hawa ambao Bwana wanayakabidhi maisha yao kwa Kristo, ili ukawe ndiye Bwana, Mwokozi na kiongozi wa maisha yao. Neno lako linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Baba, tunaubatilisha utu wa kale wa dhambi, dunia na dhambi katika jina la Yesu Kristo, ukatengwe mbali nao. Bwana, ukawafanye upya katika mioyo yao, wafanyike wapya katika ufahamu na akili zao, katika jina lenye uweza la mamlaka la Yesu Kristo. Tunawakabidhi mikononi mwako, utaziimarisha imani zao, maisha yao ya kiroho yatakuwa ni maisha yenye nguvu na mamlaka ya kimungu. Amani iliyokuwa imepotea itarejeshwa, furaha iliyokuwa imeibiwa itarejeshwa, na Bwana watatembea wakijua ya kwamba hata wakifa ghafla, sasa wao ni mali ya Kristo. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na mkutano tuseme amen kwa Bwana mchana wa leo. Hallelujah. Karamahidorobosika. Karamahidorokobosika. Hallelujah, hallelujah. Koraboseke. Ninyi mabinti wawili simameni. Ninyi mabinti wawili. Wewe Farida baki hapo hapo. Ninyi mabinti wawili simameni. Subiri kwanza nikufanyia huduma, usiondoke. Madam Oliver. Madam Oliver, naomba mfuate mama yenu huyu hapa. Madam Oliver, wapokee wa mabinti zangu. Wapokee mabinti zangu hapa. Pokea mabinti zangu. Leo tumehudumiwa na watu hao wawili, wamekuja na mafunuo makubwa, wamekuja na ujumbe wa tofauti sana tangu ibada ya kwanza mpaka ibada hii ya pili. Profesa alikuwa na ujumbe ambao tutatafuta na wakati mwingine tu aseme zaidi na mkutano. Na mafunuo yale ni ya muhimu sana kwa sababu anazungumza kitu, kila kitu cha mwishoni pale kwamba maombi yawe ni ya ibada, kiroho kiwe ni cha familia nzima. Na ile ufunuo ulioumalizia pale mwishoni, maombi, ibada iwe ni familia nzima. Ni kitu cha muhimu sana tunakihitaji katika usharika wetu. Na Bwana kubariki. Nitahitaji nikurudishe tena useme na sisi hicho kitu. Samuel amezungumza habari ya mijusi. Amen. Amezungumza habari ya mijusi. Kama familia tunahitaji kuwa na mijusi kila mahali. Amen. Tunahitaji kuwa na mijusi. Kanisa hili hata kufika hapa tulipofika, Bwana amepanda mijusi mahali mbalimbali. Haya mafunuo ni ya muhimu na siwezi kuachia hilo neno hewani. Nasikia niombe. Baadhi kati yenu mnahitaji mijusi mahali fulani iwasaidie. Na kuna baadhi kati yenu ninyi ndio mijusi wenyewe. Wewe ndiye mjusi unaozungumzwa. Wewe ndiye mjusi unayezungumzwa.
Baadhi mnahitaji mijusi mahali fulani, na kuna wengine tuko humu ndani kwa sababu kuna mjusi Bwana ameupanda mahali fulani, umekusaidia jambo fulani. Nataka wote wa aina hizi mbili, yule ambaye mwanangu, nasikia nikuombea hapo hapo kwenye ile eneo, yule ambaye Bwana anataka uwe mjusi mahali fulani, ili ndugu yako, mwana familia wa Vistina katika ufalme wa Mungu akija akusaidie kitu fulani, umsaidie kitu fulani, takuombea. Lakini kuna baadhi kati yenu hapa mnahitaji mijusi ambayo Mungu ameipanda mahali, ikusemee kitu, ikufanyie kitu, ikuunganishie kitu. Taunganisha haya yote mawili kwa pamoja. Kuna baadhi hapa mnahitaji mjusi fulani Mungu aliupanda mahali ukusaidie kitu fulani, na kuna baadhi ambao wewe mwenyewe ndio mjusi unaozungumzwa. Kuna mahali fulani Bwana atakutumia kwa jambo fulani. Sisi tumefika hapa ni kwa sababu Bwana alipanda mijusi mahali fulani, ikatusemea vizuri, ikatuconnect mahali fulani, ikatusaidia mambo yetu fulani. Bwana akusaidie. Nasikia nifanye maombi katika eneo hilo ambalo tunalihitaji katika wakati ulionao. Kibiashara tunalihitaji, kiuchumi tunalihitaji, kiutumishi tunalihitaji. Kuna mtu fulani Bwana anataka ukawe mjusi mahali fulani. Bwana anataka ukawasaidie ndugu zako. Haya mambo ya ufalme wa Mungu sio uganga. Haya mambo ya ufalme wa Mungu ni Mungu anakuinua kwa ajili ya maslahi ya ufalme. Mungu anakuinua kwa ajili ya maslahi ya ufalme. Kuna ndugu zako wako hapa ndani wanasubiri uinuliwe mahali fulani. Wanasubiri Bwana akuchomeke mahali fulani ili ukawaunganishe, ili ukawasaidie. Lakini kuna wengine najua mko hapa mnahitaji mjusi ambao tayari uko mahali fulani ukufanyie connection fulani, ukuunganishe kitu fulani, upate lile jambo, upate kile kitu kile Bwana akakupe hicho kitu, Bwana akutendee. Kuna mahali fulani huwa anafundisha sana juu ya Mungu kuwatumia watu, na hawa watu ndio mijusi ambao Bwana atawapanda katika maeneo nyeti kwa ajili yako. Kuna mtu itabidi Mungu ampromote tu kwa ajili yako. Kuna mtu itabidi Mungu amuinue tu ili jambo lako fulani liweze kufanikiwa. Nataka niombe na haya makundi mawili, na hata mliobaki kule naomba tuombe. Mwambie Bwana chochote kwa ajili ya hao ndugu zako, lakini inawezekana kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya wakati ujao. Ningetamani iwe ni ibada ya maombi ya mkutano mzima. Mkutano mzima, ni ibada ya maombi kwa ajili ya mkutano mzima, kwa ajili ya mkutano mzima. Ninakutana na washirika wangu wengi sana katikati ya wiki na hata mwisho wa juma, ambao wanasema, mchungaji, ningefanya kitu fulani, ningepata kitu fulani, ningepata jambo fulani. Wengi washirika wangu wanahitaji jambo fulani, na nataka tuombe kwa mzigo, sababu ni jambo ambalo natamani Bwana lifanye kwa kazi ambayo tunayo na majukumu tulionayo. Twende mbele za Bwana tuombe. Twende mbele za Bwana. Baba na Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, nasogea kwako e Bwana na watu wako hawa ambao wamefika madhabahuni. Baadhi kati yao Bwana wanataka ule mjusi wako ulioupanda mahali fulani, e Bwana, ukawatendee mema, ukawakirimie mema, ukawafanyie mema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kwa kila ambaye unamwandaa kuwa ni mjusi mahali fulani, kuwa ni connector kwa ajili ya ndugu zake, familia yake, kwa maslahi e Bwana ya ufalme wa Mungu, ninamuinua mbele zako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, muinue na kumpanda pale unapotaka kapandwe kwa maslahi makubwa ya ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka e Bwana, huyu dada, huyu binti, huyu mama, huyu kijana, huyu baba ambaye anapaswa kupandwa mahali fulani, katika taasisi fulani, katika ofisi fulani, katika biashara fulani, katika eneo fulani nyeti, ili akawasaidie ndugu zake, akawaunganishe ndugu zake, akawaonyeshe jambo ambalo ni jema katika maisha yake. Baba, fanya sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba promotion kwa mtu huyo, mpe cheo mahali fulani Bwana, mbadilishie taasisi, aende taasisi ambayo atazidi kuwa na nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, ukampe na utayari wa kusaidia wana ndugu zake, ukampe na macho ya kuona kiufalme wa Mungu, jambo ambalo amepelekwa Kulifanya assignment ambayo ametumwa kuifanya katika jina la Yesu Kristo. Inua watu Bwana kwa vyeo, inua watu Bwana kwa fedha, inua watu Bwana kwa uchumi, inua watu Bwana kwa biashara, inua watu Bwana kwa mali, kwa fedha, katika jina la Yesu Kristo. Wakaachilie Bwana mambo yaliyoko ndani yao kwa maslahi mapana ya ufalme wa Mungu. Amue maamuzi fulani, ninawatamka mbele zako Bwana watu hao katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, kwa jina la Yesu, fanya connection, achilia kitu ndani ya moyo wa mtu yule, akaanza kumfikiria mtu huyu, akaanza kumwaza mtu huyu, akaanza kumkumbuka mtu huyu, akaanza kumtafakari mtu huyu, akaanza kuchukua hatua ya kusaini, ya kumtamka, ya kumpendekeza, ya kumwachilia mtu huyo kwenda kule ambako Bwana unataka. Ninaachilia mafuta hayo, ninaachilia kibali hicho. E Bwana na Mungu mwenye nguvu, fanya connection, neema ya kukuwa connected, neema ya kukubalika mahali, neema ya connection ishuke katika maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu mwenye nguvu, fanya, tenda, onekana, jithibitishe katika jina la Yesu. Biashara ya mtu huyu ikasemewe vizuri, taasisi ya mtu huyu ikasemewe vizuri. E Bwana, vyeti vya mtu huyu vikasemewe vizuri, kipawa cha mtu huyu kikasemewe vizuri. E Bwana, na yale ambayo umewekeza ndani yake yapate kibali, yapate neema. Na tunatamka Bwana, yule mjusi uliyempanda kule kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mtu huyu. E Bwana, yule mjusi mfungue macho ayaone haya. Haya tunayaomba kwa Mungu wetu mchana wa leo. Ayasikie Bwana, sema naye, msemeshe, zungumza naye Bwana, nyime utulivu mpaka atakapofanya maamuzi yale, hata kama hajaokoka, hata kama si muamini, hata kama si wa imani yetu, lakini Bwana weza kusema kama ulisema Bwana na wafalme wasiokuwa Wayahudi, ukasema nao wa kimataifa, utasema na yule mataifa, utasema na yule asiyeokoka, akamkumbuke mtu huyu, akamkumbuke Bwana kwa jina la Yesu. Karamasaya rabosika ndiya magahindi kia magafura bosika dakapahanda kamosheke indiki kapafora bosika ndiri ya magasaya raboshika kama na mahindo roboseke kea mahanda kama hindo roko boshika. Ninakukabidhi katika mikono ya Bwana. Wewe ambaye Mungu anataka uwe mjusi, sasa nenda kawe mjusi. Kumbuka ndugu zako, saidia ndugu zako, wasemee vizuri ndugu zako. Mungu akutumie katika nafasi hiyo. Ndio legacy unayoiacha, ndio legacy yako unayoiacha. Waunganishe, wakumbuke. Wewe ambaye uko hapa na wewe ndiye mjusi mwenyewe, Bwana akutumie katika eneo hilo. Wewe unahitaji connection ya kibiashara, unahitaji connection ya kazi, ajira, unahitaji connection kwa ajili ya jambo jema la maisha yako. Mafuta yako madhabahuni pa Bwana, nenda, utakuwa connected. CV yako itaangaliwa kwa upya tena, vyeti vyako vitaangaliwa kwa upya tena, jambo lako litazungumzwa kwa upya tena. Bwana amempanda tayari mjusi wako mahali. Kuna mtu itabidi Bwana amwandae moyo wake ukuelekee wewe, akudefend, akutetee, aseme kwa ajili yako. Bwana akafanye kwako katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana. Ramasaya rabosika. Mwanangu, natamka kwako chochote ambacho kilikukimbizia madhabahuni, Bwana amekupa kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako umepewa na Bwana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Karamahindorokabosika. Mtano sema, kwa jina la Yesu nimepokea kila ambacho kinahusiana na nafasi yangu katika ufalme wa Mungu. Nimepata wale watu ambao nawahitaji, na Bwana amenifanya kuwa ndiye yule mtu ambaye nitakayewasaidia ndugu zangu kama Yusufu alivyofanya, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na ibada tuseme amen kwa Bwana. Tumpe Bwana makofi ya sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Karama hondora. Inukeni mrudi kwenye nafasi zenu. Hallelujah. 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 Manda Masaya Rabosheke Kabasaka Kikabasaka Inda Mafura Busika Manda Masaya Raboshika Kari Kamafura Busika Diki Kamafura Busika Manda Masaya Raboshika Diki Masaka. Hallelujah. E Bwana uniinue nipande milima yote. E Bwana nipande, E Bwana niinue kwa imani,
Nisimame,
nisimame, nipande
nipande milima yote, oh Bwana,
milima yote. E Bwana
nipandishe.
nipandishe. Ni tena kuwashukuru wazee wetu wa kanisa kututumikia. Asanteni kwa kukubali kulitumikia kanisa la Mungu. Asanteni sana. Profesa, asante sana. Ratiba ilikuwa hainiruhusu ibada ya kwanza, nakushukuru sana. Na yale mafunuo na yahitaji, yale tunahitaji yaje tena. Azungumza juu ya roho zinazoweza kuzuia usiweze kustawi. Lakini kule mwishoni alikuwa na kitu kingine ambacho naamini Roho Bwana alikuwa, nadhani mkazo wa Roho Mtakatifu ulikuwa kule mwishoni kule, ambapo tutahitaji arudi aseme tena. Samueli, asante sana mdogo wangu kututumikia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Yaani yote ambayo Bwana amemtumia kusema tuliyahitaji, lakini mimi nasikia ndani ya moyo wangu kama baba katika mji huu, ili la mijusi nalisikia linapiga sauti kubwa sana moyoni mwangu. Lina sauti kubwa sana moyoni mwangu. Na yote yale akina Wibari, akina Nzige na huyu Chungu, na Chungu pamoja na huyu mjusi. Huyu mjusi nasikia anagusa. Yote tunahitaji katika mji huu, lakini twende tusaidiane. Amina, watu wa Mungu. Twende tusaidiane. Mimi huwa nasema sioni aibu. Mimi kuna watu nimewasaidia hawajanishukuru na hawajawahi kusema, na wakizungumza wanazungumza kwa shida. Lakini mimi siachi kusema wazee wangu wa kanisa walinisaidia sana kufika hapa nilipofika. Siachi kusema. Nimeendesha gari la kina Wandwi, nimeendesha gari la Profesa Prado yao kabla hawajaiuza. Pajero, sio Prado, Pajero. Nimeendesha gari la Mama Mandia, Nissan. Nimeendesha gari la Mama Jaji Kileo, Corolla ile. Leo hii mnaweza kuwa mnabarikiwa sana na kunifurahia, lakini kuna watu walinibeba. Nilibebwa. Mimi sijatokea tu, mimi nilibebwa. Na sababu niwahi kusaidiwa na najua nguvu ya kusaidiwa. Ninawapigania na wengine wamo humu ndani wengi sana. Akipata tu mtu akampa hiyo milioni 5 atatoka huyo mtu. Kwa hiyo akili ya biashara alionayo. Apate humu ndani mtu amwambie kuna kazi mahali fulani, atatoka huyo mtu. Apate humu ndani mtu amwambie hebu twende nikupeleke China kuonyeshe biashara, atatoka. Bwana aweke roho hiyo ya kimijusi mijusi ndani ya kanisa letu. Vijana wengi sana hawata siku zinazokuja roho ile ya kusaidia. Sisi tulisaidia, tulipata generation hii ya watu wa zamani, walokole wa zamani walikuwa proud kumsaidia mchungaji. Lakini generation inayokuja na mashaka nayo. Nimpe gari. Nimpe gari aendeshe. Nimpe gari. Nimpe gari nimfanyie kitu fulani. Nimpe kitu fulani. Hii generation sioni sana kihivyo. Na hii generation hata kusaidiana ninyi mtakuwa na shida. Tutahubiriwa habari ya kuwa mijusi, uwe mjusi mwenyewe. Lakini tukimaliza hapa mmemshangilia, lakini inawezekana kwenye utendaji ikawa ni kitu kingine. Nendeni mkasaidiane. Nendeni mkafanyane connections. Mnanisikia Wakristo? Kasaidianeni. Na mjue msiposaidiana wengine wanasaidiana. Msipoinuana wengine wanainuana. CPCT waliwahi kunichagua kuwa mkurugenzi wa wanafunzi taifa wakati wa mzee Mwasota, Askofu Mwasota. Aliniambia, akaniasa, akaniita, ananipa maelekezo, wafundishe wanafunzi wa vyuo. Nilikuwa mimi nashughulika na vyuo tu. Anasema wafundishe kusaidia makanisa. Maelekezo nimepewa, wafundishe kusaidia kanisa. Nilihudhuria ibada mimi South Africa wakati ndio Nelson Mandela ametoka gerezani. Akaja pale Randburg kwa mchungaji Ray McCauley. Kuja na helicopter. Wakati ndio amechaguliwa tu kuwa rais. Chaguliwa tu kuwa rais. Nadhani kwa kwenye 97 hivi au 97 au 98. Akaja mzee Nelson Mandela, akakaza kusema, anasema nimewaambia ANC waheshimu na kupenda kanisa kwa sababu kanisa ndio limeniproduce. Mzee Mandela alisema hivi. Kanisa ndio limeniproduce. Na mimi nasema mkabebane kama familia katika jina la Yesu Kristo. Okay, sema amen kwa Bwana. Na ukatoke. Na ukatoke. Leo hii kanisa linasaidia mambo mengi sana. Linasaidia mambo mengi sana. Kanisa limekuwa baraka sana. Lakini kwa sababu niliwahi kusaidiwa mimi. Niliwahi kutiwa nguvu. Niliwahi kutegemezwa. Niliwahi kusaidiwa. Na mimi napigania wengi, inawezekana hata ni watu wazima wengine, lakini vijana wengi tusipowapigania wakapata mtu fulani, tutapoteza akina huruma wengi ambao wanakuja hapo mbeleni. Kina huruma wengi ambao watasaidia na watu wengine, tutawakosa. Bwana akutumie katika jina la Yesu. Ibada, sema amen kwa Bwana.